Usaliti ndani ya dola ya Seljuk bado unaendelea, lakini Sultani Alparslan bado hajajua chochote kwamba ndugu yake ndiye msaliti wa kwanza, kwa sababu Kavut Bey ameshaanza kutafuta wafuasi na kuwaambia kwamba waungane naye, na ambao wanakataa kuwa naye anaamua kuwaua kabisa. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike na uendelee kushare pia. Sasa katika tamthilia hii ya Alparslan leo tunakutana na matukio kadha wa kadha, kwa sababu baada ya Alparslan kuchomwa kisu na Avar Bey, basi alikuwa amepelekwa hospitali na alikuwa yuko katika hali ambayo sio nzuri sana, kwa alikuwa amelazwa na yuko chini ya uangalizi wa madokta. Lakini baada ya hivyo tunaona Kavut Bey yeye aliamua kwenda kuongea kwamba kwa sababu Alparslan alikuwa yuko katika hali ile, yeye ashikilie dola kwa wakati huo, yani akaimu kuwa sultani kwa sababu Alparslan alikuwa hayuko na hali nzuri. Lakini ukizingatia Alparslan ana mke na mke wake ni mzuri tu kwenye madaraka. Lakini kwa hiyo tunaona baada ya hapo waziri anagoma na kusema kwamba ambaye anatakiwa kukaimu nafasi hiyo ni Seferiye Hatun ambaye ndo mke wa Alparslan Bey. Kwa baada ya hapo tunaona Kavut Bey anasema kwamba Seferiye ni mwanamke na hapo alipo kwanza ana majonzi, kwa hiyo hawezi kuiongoza dola hiyo kwa wakati huo akiwa Alparslan yuko kwenye hali ile. Lakini wakati anaongea maneno yale, Seferiye alisikia na kumwambia kwamba anamdharau kwa sababu yeye ni mwanamke, lakini alianza kujidai kama vile hajaongea chochote. Kitu hicho kilimpa mashaka Seferiye Hatun. Hata alipokuwa anamfikishia taarifa mumewe Alparslan, alimwambia kwamba wakati anakaimu nafasi ile ameanza kumtilia mashaka Kavut Bey. Lakini tunaona baada ya hapo Kavut Bey anaamua kuondoka mahali pale na kwenda kwenye kaburi la mtoto wake ili kumpa ahadi kwamba alichokiongea, alichokuwa amemwahidi atakitimiza, kwa sababu alisema atamuua Alparslan, atamuua Tekfur Leon. Na tunaona kweli akiwa yuko pale Tekfur Leon anakuja, lakini Leon ni mjanja sana. Baada ya kufika anakubaliana naye kitu kingine, anakubaliana naye washirikiane naye ila baada ya kushika madaraka basi kuna sehemu atatakiwa kumwachia. Wakati makubaliano yale yanaendelea kati ya Tekfur Leon pamoja na Kavut Bey, kuna askari mmoja ambaye alikuwa ni askari wa dola ya Seljuk, askari wa Alparslan Bey, alikuwa yuko mahali akafanikiwa kuona tukio lile na akashangaa sana, akasema kwamba inamaanisha Kavut Bey anashirikiana na Tekfur Leon. Na baada ya hapo Kavut Bey kwa bahati alikuja akamuona. Alipomuona ilibidi aanze kujitetea, amuue ili taarifa ile isifike kwa Alparslan Bey. Lakini baada ya kuwa anafukuzana naye ili alishindwa kumkamata, akaamua kutumia mshale na kumlenga. Alipomlenga alimpata mshale mmoja, lakini askari yule alifanikiwa kufika akiwa yuko salama, ila alikuwa na hali mbaya kutokana na ule mshale ambao alikuwa amechomwa. Kwa upande wa Avar tunaona Alparslan anatoa oda kwamba Avar anatakiwa afanyiwe uchunguzi kwa sababu ile sio akili yake. Na kweli baada ya kuletwa akiwa anaongea anakumbushwa baadhi ya matukio, anaonekana kama vile anaelewa na anajitahidi kukumbuka ni wema gani ambayo alifanyiwa na Alparslan. Lakini akishasikia tu lile jina Alparslan anakumbuka ile sauti ambayo alishawekewa kwenye ubongo wake na Tekfur Leon ambayo inasema kwamba Alparslan Bey lazima achomwe kisu kwenye moyo wake. Kwa hiyo sasa kwa leo tuishie hapa. Wewe ambaye unaendelea, ambaye hujasubscribe, basi subscribe channel hii au utaendelea kupata update mbalimbali. Asante.